Najulikana kama Melody kila mahali, na mimi ni mke wa mume mmoja na mzazi, that is mama ya watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. My first born ako 19, anaelekea 19 years old. Then my last born is 1.5. I'm born again. I serve God in Divine Destiny Church in Kasarani Mwiki, na niko kwenye praise and worship team, I'm a leader. Ushuhuda wangu umetoka mbali sana, ila nitajaribu kwenda direct to the point ya kile Mungu ametenda. It was the year 2004 wakati nilijipata niko kwenye situation ambayo sikujua ilikujaje ama ili happen aje. Nilianza kuugua tu polepole nikiwa mjamzito, na nikaenda hospitali ya kwanza ambayo iko Karori in Kiambu. Then later on wakanituma hospitali iko Kenyatta. Kwao walikuwa wanafikiria niko na shida kwa tumbo, kwa sababu I remember the first doctor ambao nilienda nikampata aliniambia, kulingana na ile family planning ulikuwa unatumia ya T-copper inakaa ndio ilikudunga kwenye womb, ndio maana the more mtoto anakuwa mkubwa the more unakuwa na leakage na ndio maana una shida. So nika stand na hiyo ya kuambiwa shida yangu ni kwa sababu niko na kidonda. But the more ninaendelea kuugua, the more nikakonda, nikapauka, ngozi ikabadilika, nika kama niko na scales, nikaanza kuwa kama nagonjeka midomo. And then later on, kama baada ya miezi miwili, mimba sasa hizo ilikuwa miezi karibu almost 3 to 4 months. Nimeugua sana, wakaambia my husband, I remember tulienda ward 3C, and the doctor akaambia my husband, kesi ya Melody tumejaribu, lakini inaonekana it's like utatafuta further treatment. So akamwambia unaweza mpeleka nyumbani akae tu, kwa sababu saizi treatment ambayo tumempatia haifanyi kazi. So nikiugua niko kwenye mapito, kwa sababu at that time tulikuwa tumechotwa kila kitu, hatuna vitu vya nyumbani. Tukiwa Nyahururu, maana pale ndo tulioana in the year 2001, tulikuwa na businesses. And then one day my husband akaona a change, akuja Nairobi afanye kazi ingine ya kitofauti. Tulikuwa tunauza nguo, lakini akaja kuuza Nairobi kwa sababu bado alikuwa anataka kubadilisha maisha. So tukiwa nyumbani pale alikuwa amechukua loan kwa KREP. Na walipoona 2 weeks zimeisha na haoni jamaa na wamekuwa wakimuona kwa weekly meetings, wakajua pesa zao zimeenda. So siku moja wakakuja, niko bado a new wife na katoto kadogo, my daughter was like 1 year and something. Wakakuja wakatuchota zile vitu zilikuwa, and then zilizobakia zikaibiwa. Nakumbuka nilikuwa nimeenda ushago kwetu kutembea, vile husband ako Nairobi, nimeenda ushago kutembea, nikapigiwa simu nikaambiwa, "Melody, kuja, mlango yako inaonekana imefunguliwa na hauko." Kwenda nikapata wametusomba zile vitu zilikuwa zimebakia nzuri. And then tukahostiwa na our neighbor kwa sababu sasa hatukuwa na chochote. After saa tumechotwa, hakuna kitu tuko nacho. So after saa tumekuja Nairobi, ndo my husband akaanza kuwa hawker. Alikuwa amekuja akuwa hawker kipindi hicho, lakini sasa amekuja amekuwa hawker, anauza jeans za wanaume kwenye street. At least akafika mahali akatoka kwa table, akapatiwa kaukuta ka mtu hapo akahang. Life ikaendelea kuwa nzuri, but inakuwa nzuri ikienda nini, lakini kwangu mimi mwenyewe nilikuwa health yangu haikuwa nzuri kabisa. So miezi 4 ikifika, daktari akimwambia kwamba unafaa kwenda nyumbani, umpeleke nyumbani, yeye akamake hiyo decision kwa sababu ako kwenye anauza. Unajua hawkers si kila siku inakuanga nzuri. Kanjua atakuja wafukuze ukose kuuza kitu. Saa zingine chakula yenye iko yenye ilikuwa ya jana ndio mtakula kesho, kiporo hivyo. So ikafika mahali akaona for now because my wife anaugua, wacha nimpeleke ushago aende akaangaliwe nyumbani, at least mimi nikuwe nikidhokoma na naweza kununua dawa. So nikaenda nyumbani na nikakaa kama almost one month. Lakini ikawa lazima ningefanya clinic, kwa sababu mtu akiwa mjamzito lazima uanze clinic, na nikaona siwezi anzia kule nyumbani ushago kwa sababu sitakuwa naenda ushago. So nikaona nije Nairobi tena nianze kufanya clinic, kama itaniruhusu tena nirudi nyumbani ni after nimefanya clinic. So I went to St. Francis Hospital ambayo iko Kasarani. Nikaenda sasa for antenatal clinic, the first visit. Kwa mwanamke akienda first visit unafanywa all the test. Wakaniita nikafanywa test zote, na baada ya kufanywa test zote nikarudi sasa kwa nurse ndio aniambie uko sawa, uko nini. Lakini nilipoingia tu kwa daktari, vile aliniangalia macho yake ilikuwa iko na, yani unaona kabisa hana news nzuri. Na nilipokaa chini akaniambia, "Melody, your nini yako ya inaitwa Akaniambia blood group yako ni hii, akaniambia uko sawa, damu yako iko sawa, nini hivyo hivyo. After kuniambia kila kitu, lakini akaniambia but kuna shida kidogo. So mi gojea shida kidogo, labda niambie mtoto hakui, kwa sababu that time I was very sick na sinywi na sikuli, most of the time sikuwa nakula. So I thought labda ni growth ya mtoto kwa tumbo ndio hagrow. But akaniambia ile kitu mbaya hapa ni uko HIV positive. Na to my shock nikaona kama ana joke. Nikamwambia ile umepima vizuri, unajua venye unasema? Anaitwa Nurse Emily. Nikamwambia, akaniambia ndio, uko you are HIV positive na maybe ndio hawakuwa wamekwambia ukiwa umeugua for how long? Nikamwambia nimekuwa mgonjwa but nimekuwa nikienda Kenyatta na hawajaniambia. Akaniambia pole pole basi, lakini lazima tukuambie ukweli kwa sababu life ya mtoto bado umeibeba, so lazima tukuprepare before you give birth. So it was a shocking news to me. Na siku I remember that time siku swallow vizuri, niliona ni kama ni ndoto, na nikaondoka nikaenda nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani nikamwambia mume wangu with confidence as a wife, like wewe ndio umekuja umefanya tuwe venye tuko. And then my husband was with confidence akaniambia, "No sweet, haiwezekani. Juzi nimetoka kutoa damu na niliambiwa niko sawa. Tutarudi kwa huyo daktari atuambie kile kitu kama amepima vizuri." Na with confidence the following day asubuhi tukaamka with our firstborn na my husband, ndio twende hata mtoto mwenyewe apimwe tujue kama ilikuwa kabla ya mtoto wa kwanza kuzaliwa ama imekuwa after. So we went to the hospital. By the grace of God we found the same same nurse ambao alitupima, na ule kaka alikuwa kwenye lab ndio alikuwa tu hata hiyo siku. So tukaenda tukapimiwa, nikapimwa na wao wawili wakapimwa. So now to kuongeza shock zaidi, vile daktari aliingia, alikuja akasema, "Melody, we don't understand, lakini wewe bado uko positive, your husband is negative and your daughter is negative." So kwangu ikakuwa dilemma, na nikauliza wa daktari, "How come mimi niko positive, my husband ako negative na my daughter ako negative?" Akaniambia, "It happens, lakini usijali, tutajua the reason why uko hivyo, lakini kabla hiyo nataka uende through counseling." The first counseling walinipatia ambayo ilikuwa major, waliniambia tutakupa dawa kama wakaniuliza unataka kunywa dawa ndio upate mtoto mnyonyeshe ama unataka kutonyonyesha mtoto. So kwa sababu nilikuwa nimepata ile confidence nzuri ya kunyonyesha mtoto wa kwanza, nikamwambia hata huyu nataka kumnyonyesha. Wakaniambia basi ile siku utarudi ambao utakuwa una uchungu wa kuzaa, tunaomba ukuje ukunywe a tablet, a big tablet ambayo mtu anapewa inaosha damu. Sielewi vile ina happen kwa sababu si kuikunywa baadaye. Inaosha mtoto. So to cut the testimony short, tukarudi nyumbani. But nikaugua zaidi because of stigma. Kwa sababu hata kama sijaambia watu, nilikuwa naona kama wanajua niko HIV positive. Nikaanza kujitenga na watu in the plot ambao nilikuwa naishi. And then nilipozidi kuwa mgonjwa, maana nilifika sasa wakati nikakuwa twice as ile time ya kwanza. Kwa sasa hizi naelewa kile kitu ambacho naugua. Ikafika mahali nikatengwa na watu kwa sababu nilikuwa niko na ufundo, yani sikuwa msafi. And then I remember that daughter of mine that by that time she was 2.5, niye ndio alikuwa ananiserve. Because my husband has to work, lazima aende kazini, na huku watu wamekusaidia mpaka wamefika mahali wamechoka. So mtoto wangu ndio alikuwa ananiserve, ananiwekea maji, chakula cha jana kilikuwa kimebakia kabla nikunywe dawa ananiletea. And I remember nikiwa kwa deathbed, let me call it deathbed kwa sababu nilikuwa nikifa. Sasa hiyo time shetani alikuwa amepanga nife. Nakumbuka nikiambia Mungu tu, nikamwambia, "I will make a covenant with you." I was not sure he's going to heal me, but I told God, nitafanya maagano na wewe. Nikipona, yani leo nikapona, najua watu waponagi ukimwi, lakini nikapona tu leo hivi, I will serve you for the rest of my days. And then after serving you, nitakuwa nina testify. Nitakuwa naambia watu kuhusu wewe Mungu ambao unaponya. Na nikakaa like one week nikiwa na hiyo ya kumwambia, ila siombi. Unajua most of the time tunaomba, inafika mahali unaomba ukiwa mgonjwa, unaomba, unaomba, unafika mahali unanyamaza kwa sababu sasa unaomba, unaona Mungu ni kama hajibu. So ikafika mahali ambapo after those 2 weeks nikasikia niko na uchungu kabisa sasa, nikakubali nife. And I remember masaa 8 hivi after nimekunywa dawa, nikaambia Mungu, naomba tu nikikufa ni miscarriage, and then after ku miscarriage, because I don't have strength, niko very weak, najua nitakufa. Nikasema sitaki nife na huyu mtoto akiwa tumbo, nataka tu wa miscarriage and then nirudi after nime miscarriage ndio nikufe, as in tukufe mimi na mtoto. Kwa sababu nilikuwa naona kabisa hata nikifika siku ya kuzaa Nitazaa mtoto lakini nitamwacha mtoto na shida na mimi nikufe. So nilikuwa natamani tufe wote. And then nikaamka after few hours nikapata bado sijakufa, bado niko tu hapo, niko tu pale, niko mgonjwa. And then one day my husband is a strong man. By that time he was not born again, but alikuwa na faith. One day akaniambiaje, "Sweet, sina maga kuna watu wanaendanga wanaombewa na wanapona. Kwani tusiamini Mungu? Kwani tusiamini Mungu?" And then he had confidence. You know, most of the times, most marriages zina break. Saa zile watu wamesikia kuna mtu mmoja mgonjwa, mwingine si mgonjwa. But for my husband, I salute him. Alisimama na mimi na akaniambia, in fact yeye mwenyewe ndio alikuwa anasema, "I believe you are more faithful. So hiki kitu ambacho mahali kilitoka sijui kilitoka wapi. So mimi ninaamini ya kwamba wewe utapona." And one evening on a Thursday tukatoka nyumbani tukaenda in a service, or Thursday or Tuesday, I can't remember very well. Ilikuwa weekday, it was not on a Sunday. We went for a service somewhere, evening service. Unajua evening service hakunaga watu wengi, si kama Sunday service. Watu wenye wanataka evening service ni watu ambao wanataka kwenda kumtafuta tu Mungu. So tumeenda mahali kanisani and I remember the church was very very far. So ilibidi tushuke mahali tumeshuka, maana hatukuwa na fare. Tukashuka na tuna huyu mtoto wetu mwingine and we walked very very far. Na ile kitu tunge afford hiyo time hatungeweza kununua mpaka lunch. Ile kitu tunge afford kununua ni kama mahindi kale tunaitanga mchamusho, tunaitanga mtungo. So tumebuy mtungo, tumeenda tukikula story tu. Ninaugua tu, niko na uchungu yangu, tunafika place, tuna slow down, ninakaa chini. Tuka walk a very long distance. And that evening service, we just went, we found a man of God. Na after amemaliza kupreach akasema, "If you believe in God for a miracle, just come and tap my hands and God ana release the grace of healing." So kwangu mimi nikaamini na nikaenda. And then my husband ndio alikuwa ananisukuma sana kwa sababu nimekaa sana kwa service, niko na uchungu, yani unaelewa vile mtu akiwa na uchungu hata utamanigi kukaa chini for long, unataka tu ulale. So akaniambia enda, na nikaenda. I tapped the hand, I went back. But for many people wanaamini ya kwamba miracle is when umewekelewa mikono, umeombewa sana, umeangushwa chini. But I went back nikiwa nimeketi chini, nikaambia Mungu aje, naomba tu nikujaribu kwa sasa. Let me test you in this, nione kama utakuwa faithful kuniponya. Na tukarudi nyumbani na siku zikaenda haraka sana. So ndio ni cut story short, ni kufikisha kwenye ushuhuda wangu. Tumekaa hizo miezi zote, ikafika siku yangu ya kujifungua. Bado sijaenda testing, sijaenda kupima nijue kama ugonjwa umeisha. Tumemwamini Mungu kila siku tukiamka tunaomba, tunaambia Mungu kabisa tunakuamini, hautatuaibisha. So ikafika kipindi ambacho nimefika kwenda kujifungua, asubuhi niko na uchungu, tukafika hospitalini. It was very early, kitu 7. My husband akanipeleka nikakuwa admitted na nikamsindikisha akarudi. So aliporudi nimerudi kwenye ward, si kuingia kwenye kitanda changu kile ambacho mtu akiadmitiwa unalala ndio unagoja uchungu ufike uende ukapate mtoto. I decided nita walk. Nika walk, nikazunguka kitchen ya St. Francis Hospital. By that time kitchen mahali ilikuwa, nikazunguka kitchen, ninakuja nazunguka, kuna mahali kulikuwa na miti ya miembe. Nazunguka tu nikiambia Mungu, I was praying, nikiambia Mungu kabisa, yani usigoje kabisa niaibike, nikisema ya kwamba nimekutumainia wewe ni mponyaji, niaibike. So the same same lady ambao alinipima, yule ambaye alikuwa huyo nurse mwenye alibreakia news, yeye ndio alikuwa on duty that time. So akaniambia, "Melody, nakumbuka tulikupitishia process ya counseling na tukakwambia unafaa kunywa dawa kwa sababu wewe ulichoose ku breastfeed." Nikamwambia ni sawa, lakini nita breastfeed lakini sitakunywa dawa. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kwa sababu I'm no longer sick, nimepona. And then akacheka sarcastically. Ile you healed. Akamwambia, "Melody, you know, wanawake wakiwa na uchungu wa kupata mtoto wanaongeaga vitu. So mimi nakuelewa umepona." Ananiambia kabisa, wewe ni kweli unaweza kuwa umepona lakini lazima tunywe dawa. Nikamwambia no, siongei out of uchungu. Na huu uchungu sio wa kwanza, nimepata mtoto mwingine, naelewa vile uchungu unakuaga. Mimi nakwambia ukweli, nimepona. Akaniambia ndio tusibishane. Akaita like daktari mkubwa. Daktari mkubwa akadecide nipimwe tena and then wakuniletee result wani prove wrong ndio nikunywe dawa. So the moment alinitoa nilikuwa sasa niko ile stage ya kukaribia kabisa kupata mtoto. Si kurudi kwenye kitanda changu, nilikuwa bado nina walk around. Nika walk, nika walk, nitoa damu ya kwanza. Waliponitoa damu ya kwanza, wakaenda, I don't know what happened. The guy came again. Na kwa sababu uchungu wangu ni mwingi sana, sikuwa na ile power ya kumuuliza kwa nini unanitoa damu ingine. So akatoa damu mara ya pili na akaenda. And nikiwa nimekaa tu, nimekaa, God all of a sudden akanifungua na nikapata mtoto. So nilipopata mtoto hawakuwa wameniletea results, waniambie tulimepima na tumeona hivi. So nikapata mtoto wangu, God akanipatia mtoto wa kike anaitwa Malaika, mtoto mzuri sana, na nikajua Reason ambayo ilifanya nipate ule mtoto kwa sasa ndio ninaelewa. Na after nimepata mtoto wakanirudisha kwenye ward. Sasa nikalalia kitanda changu kwa mara ya kwanza tangu wanipatie kitanda. Nilikuwa nimelala, mtoto wangu mahali alilia nilimnyonyesha. Na wako wamenipatia result nikajua, but nilikuwa bado niko na ile confidence ya kwamba Mungu ametenda. So nilikuwa nimekaa baadaye my husband akiwa amekuja ndo wakakuja. And then vile walikuja, hakuja daktari mmoja, hakuja nipatie result. Alikuja nurse, madaktari kadhaa, mkubwa wa hospitali, she was sister, and then the guys ambao walikuwa wametembea from Israel, wazungu wazungu. Na wamekuja na kamera, wameniwekea kamera. So wananiambia, "Melody, we heard you met with Jesus." And I'm like, who? Sikuwa nimewaambia nime meet na Yesu, lakini vile wananiuliza, wana confidence. And then ndani yangu nauliza, na kama wananiuliza hivi alafu result zikuje ziko kitofauti. But naambia Mungu kabisa nisiaibike. So after wameniuliza maswali yote ndio wakanipatia, wakaniambia tumekutest na test zote mbili zinasema you are negative. Glory to Jesus. Kwa sababu yeye ndio alifanya nikapona. Sasa ushuhuda wangu ulikuwa Mungu ana uwezo wa kuponya. Watu wanasemaga ati kuna magonjwa ambayo hayaponywi, lakini Yesu ako na uwezo wa kutoa damu ambayo iko HIV positive na akakupatia damu ambayo iko fresh. Ile kitu ambayo hakuna mwanadamu mwingine anaweza akafanya, ni Mungu peke yake anaweza akafanya. God akanipatia mtoto mzuri, by now she's in form 2 and she's very healthy and very beautiful, na hakuna kitu ambacho ni kigumu na Mungu. Miaka iliyoliwa na nzige, madu madu na tunutu, hata parare yote Baba umenirejeshea, nami nimekula vyakula tele na kushiba, nalimidi jina lako Mungu wangu. Amen. Mimi I'm full of testimonies because of the grace of God. Na Mungu ambaye anaponya. Mimi nataka tu niambie mtu ya kwamba usikufe moyo. Don't commit suicide. Kwa sababu kwa mgonjwa Mungu anaweza kurestore na kurestore kabisa, restore health yake. Na akikurestore there is no way unaweza kuwa mgonjwa tena. Kwa sababu ameweka damu, damu yake ndio inafanya kazi. Sisemi sikuagi mgonjwa, nitashikwa na kahoma, lakini siwezi kufa kwa sababu ya ugonjwa. I believe I will live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. Baada ya kuambia Mungu nikiwa kwenye kitanda cha kifo ya kwamba nitakutumikia, unakumbuka nikisema ya kwamba nitakutumikia ukiniponya and nitatestify. I did the part ya kutumika, nika jicommit kwa Mungu, nikaanza kuserve Mungu, nikakuja nikaanza kurekodi, nikafanya kwenye praise and worship kanisani. But ikafika mahali kuna kitu sikufanya ambacho ni testimony, kwa sababu kulikuwa na ile hii stigma ambayo mtu akisema kwa HIV watu wanamwangalia ile macho how. And then kuna mahali palikuwa pamefika watu wanafanya testimony za uongo ndio watu waongee kuhusu Mungu. But mimi kwangu Mungu akanikumbusha, na ndio maana pale mwanzo niliimba wimbo wa Godoro, akanikumbusha kwanza the man that waited on the well for 38 years. Jesus alipopita huyu jamaa hakumwambia chochote. Alipomwambia nimejaribu kungoja, hakungojea story. Yesu alimwambia kwamba pick up your mat and go, kwa sababu that man alipick mat yake kwa muda mrefu, alikuwa amelala pale, lakini alienda nayo ikiwa kama ni ukumbusho. So kwangu mimi nikiimba wimbo wa Godoro watu wanashangaa, wanauliza, "Melody, mbona unaimba wimbo wa Godoro?" Ni kwa sababu kwangu mimi ni ukumbusho. God ana remind every time nikijaribu kutoka kwenye utukufu wa Mungu ama nijaribu kufanya kitu, nikikumbuka kile Mungu alinifanyia mimi, nikarudi uhai kama saa hizi ningekuwa nimesahaulika, ninaona ni Mungu tu anaweza akanitendea. So nimekaa kwenye part ya kuserve Mungu nikasahau kutestify. And then it came to a time ambayo Mungu alinikumbusha through that sermon ya kwamba Melody, you have to testify. Kuna mtu ambaye anataka just hope. And through testimony ambayo nimekuwa nikifanya, nimeona watu wengi sana, mtu ananiandikia message ananiambia, I really wanted to commit suicide, but the moment nilisikia ukiongea nikajua kuna hope. So nikakuja kwenye saa part ya kutestify. Na before nianze kutestify, there is a time that I was pregnant with now my third child. And then nikapatiwa bed rest. I used to serve in church, but nikapatiwa bed rest nikiwa 3 months kwa sababu nilikuwa niko ninafimba miguu and all that. Wakaniambia kwamba unafaa kuwa na bed rest ndio utulie. I waited for that child, and knowing it is a boy na niko na wasichana wawili, watoto wa kike wawili, nilikuwa niko ile, yani familia yangu ilikuwa inagojea sana. And immediately after tumegoja hivyo nikapata mtoto na akapotea. That is, nikalose huyo mtoto wa kiume. Nilienda hospitalini tu kama kawaida na ile EDD walikuwa wameniandikia. And then kufika hospitalini ndio wakaniambia heartbeat ya mtoto iko very weak.
But nilikuwa kwenye season ambayo ilikuwa EDD yangu. Wakasema mtoto wangu ni heartbeat yake iko very weak, na wakasema ya kwamba wani induce ndio nimpate mtoto. So kwa hiyo harakati ya kuinduziwa na long labor, daktari mmoja ananiambiaga ya kwamba ni mtoto alipotea akiwa ndani ya tumbo, so it was a stillbirth. Na kuna daktari mwingine aliniambia alipotoka alipumua like once alafu akakatika. So after kumtumainia Mungu na Mungu akatenda in my life, now later on nikapata kitu kama hicho alafu ikatendeka kwangu, ilikuwa ni kama kuvunjika moyo. Nilikutumainia ukatenda, and then now tunangojea muujiza mwingine alafu kaisha. Na kwa watu wengi wangeona ya kwamba ule Mungu ulimtumainia mara ya kwanza, kwani alikuwa wapi? I waited upon God, and then in this time ya kumourn na nini, ndio Mungu akanikumbusha, kuna wakati ambao ulisema ya kwamba utatestify. Hii haitakuzuia kutestify hata kwa saa hizi, kwa sababu mimi ni Mungu ambaye anarejesha. And nikakaa na nikaamua kutestify. Na wakati nilitestify, nimetestify, one day my bishop akapreach kanisani, that was 2016. It was our year of restoration. Ndio maana nimeimba huo wimbo wa urejesho. Akasema ya kwamba God is going to restore. The Bible says in the book of Joel chapter 2:25 that I will restore all the years ambazo cankerworm walikula, locust, ndio hizo nimesikia nikiimba parare, madumadu na tunutu, zile miaka zote walikula, Mungu atarejesha. And then Biblia inasema kwamba hapo mwisho yeye ndio ana allow the big army that I send. Kwa hivyo Mungu saa zingine yeye ndio anatumaga kwa sababu anataka kurestore na anataka nguvu yake ionekane. So aliposema it is our year of restoration 2016, nika make sure nikaambia Mungu nataka ya kwamba hii restoration ikanifanyikie hata mimi. Lakini sikuwa najua itanihappenia na kurudishiwa mtoto ambaye nililose. So ikakuja 2018, ilikuwa our year of fruitfulness. I remember very well. And my bishop said, like kujoka, akasema fruitfulness inakuanga mpaka ya womb. So kuna watu ambao wanafikiria for a very long time huwezi pata mtoto, but unaweza pata. And nikachukua that word and I ran away with it. And by the year 2018 ikiisha, Mungu akanipatia mtoto wa kiume. So God restored what I lost. So restoration yangu ilikuja after 8 years. Sorry, it was 2011 na nimepata 2018. So niligoja kwa miaka 7. Na Biblia inasema ya kwamba miaka 7 is a number of perfection. Nataka kumuhimiza mtu ya kwamba unaweza kuwa unapitia changamoto. Sana sana niambie watu ambao ni wanandoa, mtu wenye yuko kwa ndoa, nikwambie ya kwamba mtu ama mwenzi wako akipitia kwenye matatizo ama anapitia kwenye uchungu, remember pale siku ya kwanza tunasemaga ya kwanza, in sickness and in health, in goodness and even in bad times. Usimwache, mshikilie, kwa sababu najua ya kwamba kama mume wangu angenishikilia, kama hangesimama na mimi, singekuwa hai siku ya leo, kwa sababu kitu ambacho kingenimaliza cha kwanza ni stress. So nataka nikutie moyo, nikwambie ya kwamba kuna Mungu wa second chance. Kama uko pale na wewe ni mwanamke ambao umekosa watoto, mimi najua ya kwamba kuna Mungu ambaye aliumba womb. Hata wengine ambao wanaenda hospitalini unasikia imeoza na imetolewa, kuna Mungu ambaye anaumba, kwa sababu ni Mungu ambaye anaumba vitu. Ana uwezo wa kuumba na ana uwezo wa kukupatia uhai. Usife moyo, usikate tamaa na usijaribu kujiua, kwa sababu watu wengi sana wanaona wanafika mwisho unajiua. Usijaribu kucommit suicide. There is a God in heaven, the God that created you, na alikucreate with a purpose, kwa sababu anajua ya kwamba alikuumba wewe ukiwa kiumbe chake.